Katika kukabiliana na upungufu wa madarasa kwa shule za sekondari jijini Mbeya, naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, Dr. Tulia Ackson ametoa saruji mifuko 200 kwa shule za sekondari ya Sinde na Wigamba. Akiingia mazingira ya shule, naibu spika amepokewa kwa nyimbo zilizoimbwa na wanafunzi.
Lililoanzishwa na shule ya Sinde, nini kinalia? Chuma, chuma, chuma cha moto.
Awali mtendaji wa kata ya Sinde anasoma taarifa mbele ya naibu spika Dr. Tulia Ackson.
Ulifika shuleni kwetu ukatupatia mabati 100. Tunakushukuru sana. Sanjari na hayo pia ulitupatia mifuko ya simenti ya saruji katika shule ya msingi Sinde. Pia tunakushukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshuhudia ukiendelea kutukumbuka na kutusaidia kata ya Sinde katika kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu iliyo bora kwa kutupatia mifuko 100 tena ya sementi leo hii. Tunakushukuru sana na Mungu akubariki sana.
Diwani wa kata ya Sinde Fanuel Kianula ametoa neno kabla ya naibu spika kuongea na wazazi pia wanafunzi.
Tulia safi. Kwa niaba ya wenzangu na kwa niaba ya wananchi wa kata zote mbili, kwa kweli huwa tunatekewa kila tunapokutana na wewe mbunge wetu, tuseme nini? Kwa sababu hakuna wakati umetuacha. Kila tukikushirikisha jambo, kwa kweli mbunge ni mwepesi na unakuja kwetu. Tunakushukuru sana. Zawadi na mzigo tumeuona, ulitangulia mbunge. Shida ilikuwa ni wewe, hatujakuona.
Na kama ninyi nilivyoanza kwa kuwashukuru kwa michango mnayotoa kwa ajili ya shule hii, basi na sisi leo tumekuja kuungana pamoja nanyi ili muendelee sasa na ukamilishaji wa yale madarasa ambayo bado yanahitaji kukamilika kwa ajili ya watoto wetu watakaoingia kidato cha kwanza. Maana hawa wanaosema wao wako form 2 walikuwa kidato cha kwanza hawa bila shaka. Lakini ni siku ya leo kwa hiyo tumekuja kwa ajili ya kutoa huo mchango wa mifuko ya simenti 100 ili isaidie katika kumalizia haya madarasa ambayo mnaendelea.
Akiwa sekondari ya Wigamba, Dr. Tulia Ackson amepokewa na diwani ambaye pia ni mstahiki meya Dul Isa Mohamed.
Kwa dada yetu, mheshimiwa mbunge wetu, kipenzi chetu, kila mmoja anajua Tulia anafanya kazi gani. Mwenyezi Mungu amempa neema. Mwenyezi Mungu amempa neema, lakini neema haitumii peke yake. Neema aliyokuwa nayo anawasambazia na wanadamu wengine, kujua kwamba katika mafundisho ya dini sisi Waislamu tunaambiwa kwamba mtu ambaye anapendwa sana na Mwenyezi Mungu ni yule mtu ambaye watu wanapata manufaa kutoka kwake. Kwa hiyo mimi nikichukua usemi huo naamini kwamba dada yetu ni mmoja wapo ambaye ni wapenzi wa Mwenyezi Mungu. Kwanza dhati sana kwako, kwa familia yako, kwa Tulia Trust, kwa msaada ambao mmetupa mifuko 200, mifuko 100 ya cement. Mifuko 100 ya cement. Kwa kweli nasema kwamba hii mifuko itatusukuma na hali ya ujenzi wetu tumeiona. Ndugu zangu, kutoa ni moyo, sio utajiri. Dada yetu anavyotoa sio kama anazo nyingi, lakini kile kiasi ulichokuwa nacho unakitoa. Yeye katoa 100, mie diwani nilitoa 50, madarasa amekwenda. Kwa tufike mahali tutaendelea kiasi ambapo Mungu anatusaidia. Lakini tunasema kwamba tunakushukuru mama wewe, tunashukuru familia yako, tunashukuru Tulia Trust. Sababu tunajua kabisa hizi hela ungeweza kuzitumia kwenye familia yako, ungeweza kusema hii simenti ukajengea nyumba yako, lakini yote hayo kuyafikiria, umewafikiria Wanaisanga, wana Mbeya, kuona kwamba niwape nguvu ndugu zangu, watoto wao waweze kusoma, watoto wao waweze kupata elimu. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa hili mama.
Siku ya leo tumekuja hapa ili tuungane na Wanaisanga, lakini pia kata za jirani ambazo watoto wao wanasoma hapa. Katika kuunga mkono juhudi zenu, nianze kwa kuwapongeza sana kwa kazi kubwa sana sana mlioifanya Wanaisanga na wadau wengine waliochangia hapa, lakini hasa Wanaisanga. Kwanza mmeifanya shule hii kuwepo, lakini pia mmeendelea kuifanya shule hii iwe katika mazingira ambayo ipo sasa ya kuwa na utayari wa kuendelea kupokea wanafunzi.
Mimi ninawapongeza sana. Mmetoa michango yenu kwa kipindi kirefu tangu ianze na mpaka leo bado mkifuatwa mnashiriki. Kwa hiyo ni wazi mna utayari wa hali ya juu sana wa kushirikiana na serikali, na hilo ni jambo jema sana. Ninawapongeza sana Wanaisanga. Wakati mwingine nilikuwa nasema kwa hapa Mbeya sasa tumebahatika, pengine mambo hayo hayatakuwa kwa namna hiyo ya kushindana na kubishana, lakini huko nyuma kuna watu mnaweza kuwa mnatamani muwahamasishe watu washiriki kwenye shughuli za maendeleo. Watu wengine wanasema hapana, ni kazi ya serikali. Serikali itafanya yake na sisi tufanye yaliyo yetu, yaliyo majukumu yetu. Na sisi tunafahamu serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli inatoa elimu bure. Watoto wetu hawalipi ada. Maana yake mzazi unatarajiwa basi mtoto yule asikose uniform, kwenda shuleni avae vizuri. Na ninyi mnafahamu watoto wetu ili wafanye vizuri shuleni lazima wajisikie vizuri. Mtoto aliyevaa uniform mzuri ni tofauti na mtoto ambaye hajavaa uniform nzuri. Kwa sababu huyu mwingine anakuwa anajiamini, mwingine anaogopa sketi itadondoka, suruali labda hajafunga vizuri, hata kucheza anashindwa kucheza shuleni. Kwa hiyo tujitahidi katika hilo eneo. Na mimi nimeanza kwa kuwapongeza Wanaisanga kwa sababu kwenye hilo eneo mnafanya vizuri. Lakini hamjaishia tu kuwanunulia watoto wenu nguo za shule, kuwanunulia madaftari na mahitaji mengine madogo madogo, lakini mmeenda mbali zaidi kwa kuchangia ujenzi wa madarasa haya tunayoyasema. Ninawapongeza sana. Na niwaombe tuendelee kushiriki shughuli za maendeleo kama hizi ambazo kimsingi zinatusaidia sisi wenyewe na watoto wetu na jamii yetu. Ni uzuri tumemaliza. Niwatakie kila laheri ndugu zangu, mwaka mpya mwema. Katika yale tuliyoyapanga Mwenyezi Mungu atujalie inshallah yote tuyapate, na yale ambayo atatujalia Mwenyezi Mungu basi tusiwasahau. Kama hivi watoto wetu shuleni, jirani yako pale mtazame, kaamka vizuri, amekula kama wewe, hajala msaidie. Au hata mpita njia ukiguswa moyo msaidie, kwa sababu huenda siku hiyo kaomba akasema ngoja nitoke nitakutana na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asalamu alaykum.
Mheshimiwa wa kukabidhi.
Sasa niko tayari kwa ajili ya kukabidhi mifuko ya
Naitwa Halima Abasi, ni mwananchi wa kata Isanga. Tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge na naibu spika kwa kutuletea mifuko ya simenti 100. Kwa kweli nashindwa kusema, ila Mungu yeye atamlipa.
Naitwa Erika Manjayo, ni mkazi wa kata ya Isanga. Tumefurahi sana kwa siku ya leo Mheshimiwa mbunge wetu Tulia Ackson alivyoweza kutuletea simenti mifuko 100. Tunaamini madarasa ambayo ni mawili yanaenda kukamilika na watoto wetu wataingia madarasani kwa muda mwafaka ambao umekubaliwa.